Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahbaba, ndugu zangu, ahbaba lughat alarabi, ndugu zangu wapenzi wa lugha ya Kiarabu. Baada an nataallamu dhamaira, baada ya kujifunza dhamir, leo insha Allah, leo Allah akipenda, tutaangalia jinsi dhamir zinavyoweza kuungana na kitendo katika upande au sigha ya fi'li al-mudari', upande wa kitendo kilichopo. Tukisema fi'li al-mudari' tunamaanisha muda huu ambao kwamba tunao. Ama al-ams, jana, taallamna ad-dhamair, tulijifunza dhamiri, wa arafnaha, na tukazelewa anna dhamaira, kwamba dhamiri 12, ziko 12. Ithnain ad-dhamiri al-mutakallim, ziko mbili dhamiri za mzungumzaji, ana wa nahnu, mimi na sisi. Alyawm, leo tunachukua kitendo sha'ara, amehisi. Sha'ara, amehisi. Idha aradna, tutakapotaka, an naj'ala hadhihi alfi'la, kukifanya hichi kitendo, ila dhamair mutakallim mathalan, kwenda katika dhamiri mutakallim mathalan, fi'lu sha'ara, amehisi. Ana ash'uru, mimi nahisi. Ana ash'uru, mimi nahisi. Nahnu nash'uru, sisi tunahisi. Nahnu nash'uru, sisi tunahisi. Hizi ndio dhamiri almutakallim. Ama adhamiri almukhataba tukasema ziko tano, khamsa ni tano, ni anta, tutasema anta tash'uru, wewe unahisi. Anti tash'urina, wewe mwanamke unahisi. Antuma tash'urani, nyinyi wawili mnahisi. Wa qulna, na tulisema uwili utaangalia, hautoangalia wanawake au wanaume au mwanamke na mwanamme. Kwa maelezo zaidi utarudi katika darasa la kwanza. Antum tash'uruna, nyinyi wingi munahisi. Antunna tash'urna, nyinyi wingi wanawake munahisi. Wa arafna maana anta, tulifahamu maana ya anta. Anti ni wewe mwanamke, antuma ni nyinyi wawili, antum ni nyinyi wingi wanaume, antunna ni nyinyi wingi wanawake. Haula dhamair alghaib, kwa upande wa dhamair za ghaib, za ni za mbali, ni huwa, hiya, huma, hum, hunna. Kwa hiyo tutasema huwa yash'uru, yeye anahisi. Hiya tash'uru, yeye mwanamke anahisi. Naomba hapa unipe shikio kidogo, unisikilize nukta muhimma. Pana nukta muhimu. Anta tash'uru, wewe mwanamme unahisi. Kitendo hichi kitakwenda kwa hiya tash'uru, yeye mwanamke anahisi. Maana yake kitendo kutoka mukhataba anta na ghaibun an na ghaibun hiya hakitobadilika, isipokuwa tutaangalia dhamir. Anta tash'uru, hiya tash'uru, huma yash'urani, wao wawili wanahisi. Hum yash'uruna, wao wingi wanaume wanahisi. Hunna yash'urna, hunna yash'urna, wao wingi wanawake wanahisi. Ana ash'uru, mimi nahisi. Hichi kinaitwa kitendo cha fi'l al-mudhari'. Kwa nini kinaitwa fi'l al-mudhari'? Kwa sababu ni kitendo cha muda huu ambao kwamba tunao. Kwa sababu ni kitendo cha muda huu ambao kwamba tunao. Tufahamu kwamba anta tash'uru, tofauti ya anta na huwa. Anta tash'uru ni wewe mwanamme unahisi, huwa yash'uru, yeye mwanamme anahisi. Tayib. Anti tash'urina, wewe mwanamke unahisi. Hiya tash'uru, yeye mwanamke anahisi. Tayib. Antuma tash'urani, nyinyi wawili munahisi, kama ni wanawake au ni mwanamke na mwanamme au ni wanaume watupu au ni wanawake watupu. Antuma tash'urani, huma yash'urani. Kwa hiyo tuona hapa antuma tumeanza na ta tash'urani na huma yash'urani. Antum tash'uruna, Nyinyi wingi wanaume munahisi, na hum yashuruna, wao wingi wanaume wanahisi. Tofauti ni ndogo, antum ni nyinyi, hum ni wao. Antunna tashurna, nyinyi wingi wanawake munahisi, hunna yashurna, na wao wingi wanawake wanahisi. Shukran jazila, barakallah fik wa jazak lahu khair, ahbab almustami' alkiram, ahbab allughati alarabia. Tunakushukuru sana, Allah akulipe kheri mpenzi wa lugha ya Kiarabu, lakini pia nakuomba usiache kusubscribe, lakini pia kushare katika magrupu ya wapenzi wa lugha ya Kiarabu, pia kucomment. Kwa pale ambapo kwamba hujanifahamu tayib, na kuomba tu nitafute kupitia nambari yangu ya mkononi ili niweze kukuongoza zaidi, ili niweze kukusaidia kwa kile ambacho kwamba itakuwa nakielewa, na kwamba si nilichokuwa sikielewi, basi inshallah wapo wajuzi watatoweza kutusaidia. Barakallahu fikum wa jazakumullah khair. Allah akulipeni kila lenye khairi.